Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumul Babas. Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Hemed Suleiman Abdallah, ametaka Afrika, Tanzania na mtu mmoja mmoja kwa ujumla wake kutumia maadhimisho ya mapambano dhidi ya rushwa Afrika yanayofanyika jijini Arusha kutathmini hatua wanazochukua kwa ajili ya kudhibiti rushwa ili kuondoa changamoto ya kunyima haki ya bara la Afrika, taifa na mtu mmoja mmoja.
Niwaombe wananchi wenzangu tuyatumie maadhimisho haya kutathmini hatua tulizochukua hadi sasa na kujipanga vizuri zaidi kukabili tatizo la rushwa, na kila mmoja wetu ana mchango wake katika hili. Ninaposema kila mmoja wetu ni kila Mtanzania, kila mwananchi katika nchi nyingine za Afrika, kila taasisi ya umma au ya binafsi, kila asasi ya kiraia na kila nchi kwa ujumla. Kwa hakika mapambano dhidi ya rushwa ni wajibu wetu sote na sio taasisi zetu mbili za TAKUKURU na ZAECA peke yao. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, sisi sote kwa umoja wetu ni sehemu ya mapambano haya, kwa kuwa rushwa ina madhara kwa kila mmoja hata kama si ya moja kwa moja.
Kwanza, hadi sasa tumefanya matembezi tuliyoyaita anti-corruption walk, yaani matembezi ya kupinga rushwa. Lakini pili, tutaendelea kutoa elimu kuhusu rushwa kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo matumizi ya vyombo vya habari. Tatu, kwa siku ya kesho tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2023 tutakuwa na majadiliano kwenye kongamano litakaloshirikisha wadau kutoka ndani na nje ya nchi. Nne, kwa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2023 itakuwa siku ya kilele cha maadhimisho haya ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika kwa mwaka 2023, lakini pia maadhimisho ya miaka 20 ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa kwa mwaka 2003. Na mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 11 pia siku hiyo ya tarehe 11 na tarehe 12 kutakuwa na kikao cha majadiliano kitakachowahusisha wakuu wa mamlaka za kuzuia na kupambana na rushwa barani Afrika. Lakini pia tarehe 13 mwezi huu wa 7 washiriki wa maadhimisho haya watapata fursa ya kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo mkoani Arusha na maeneo ya jirani, na tunawakaribisha sana wageni wetu wote.
Kutakuwa na mada kuhusu ushiriki wa vijana katika mapambano dhidi ya rushwa, hasa katika hii era ya kidigitali, sababu tunaamini vijana wakiandaliwa vizuri, wakajua dhana ya rushwa, madhara ya rushwa, tunaamini watakuwa katika mstari wa mbele kupinga vitendo vya rushwa.
Kijumba tumekuwa tukikagua na kuhakikisha kwamba tunachukua hatua ya kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Lakini katika kutekeleza azma hiyo pia tumekuwa tukishirikiana na taasisi nyingine zikiwemo zile za ndani ikiwemo TAKUKURU, lakini pia taasisi nyingine za nje ya Tanzania ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo vya rushwa katika hali yoyote ile.
Kwamba kama likitokea jambo kama hilo usikae kimya, toa taarifa, wape taarifa husika, vyombo husika. Nafikiri kwa akili yangu ya kawaida tu kwamba hawa watu wana usiri mkubwa kwa ajili ya kumlinda source, mtoa taarifa. Kwa hiyo labda hofu kubwa iko kwa wananchi ni kwamba anaogopa, nikienda kusema, je, nikija kutambulika baadaye itakuwaje? Kwa mfano, kwa sisi wakina mama au wasichana au mabinti, rushwa ya ngono. Kwa mfano, uko ofisini umeajiriwa, alafu unaambiwa kwamba ili uweze kupanda cheo, uweze kupata nafasi fulani, lazima utoe rushwa ya ngono. Usikae kimya, utu wako ni wa thamani kuliko hiyo rushwa. Yamkini huyu anayekuambia hivyo kesho kutwa akawa hayupo kwenye hiyo nafasi, lakini wewe ukawa umekuta tayari umeshajidhalilisha kwa kutoa rushwa ya ngono. Usikae kimya pale unapoona viashiria vyovyote vya rushwa vinapotokea. Ni katika mazingira yote rushwa inafanya kazi. Kwa hiyo wewe usikae kimya, kuwa balozi mzuri kwa ajili ya kutoa taarifa.
Unaziambiaje mamlaka zifanyeje ili kuondoa hofu ya wananchi ya kutoa taarifa ikihisi taarifa hizo zitavuja na watapata tabu katika jamii?
Mimi nafikiri kwamba kuwe na ile hali ya usiri kwa mamlaka, kwamba anapokuja mtu kutoa taarifa ya rushwa, Wahakikishe kwamba wanamlinda huyu mtu, wasije wakatoa chanzo cha yule mtu wa rushwa, kwa sababu itamfanya yeye aishi maisha ya kurukaruka, kuwa na wasiwasi muda wote.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.